Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحاضرون، أتشرف أن أكون معكم في هذه الجلسة المباركة إن شاء الله. Ndugu tuliokusanyika katika hafla hii iliyojaa baraka za Allah biidhnillahi taala, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa hakika ni furaha kwangu kuweza kupatiwa nafasi muhimu kama hii katika hafla kubwa kama hii iliyojaa furaha lakini na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kile kinachofanyika katika hafla hii. Kwangu ni jambo la furaha sana, jambo la furaha sana, kwa sababu ninafahamu kile ambacho kinafanyika katika hafla hii. Watukufu tuliohudhuria hapa, tuna kila sababu ya kuwaombea dua ndugu zetu wa taasisi ya Bardan ambao wamekuwa wakijihusisha na mambo kama haya na mfano wake, kutokana na haya ambayo wanayafanya. Kwani kama ambavyo nimemsikia mmoja katika waongeaji akieleza, jambo hili ni jambo ambalo katika jamii yetu limesahaulikana. Taasisi zilizopo nyingi utazikuta zinajikita katika mambo ambayo yanaweza kurudisha faida kwao, tena faida za kuonekana, faida za maadiyan. Lakini ukiona vijana wadogo kama hawa wameweza kujikusanya na kuanzisha taasisi yenye kujihusisha na mambo kama haya, kwa hakika ni jambo la kufurahisha, ni jambo ambalo tunatakiwa kuliunga mkono kwa hali na mali, tuweze kuwawezesha waweze kuendesha mambo kama haya kila wakati, kwani ni mambo ambayo yanaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah walipe kila la kheri, tuseme amin. Allah azidi kuwapa nguvu ya kuendesha mambo kama haya na makubwa zaidi ya haya, tuseme amin. Na sisi tuna wajibu wa kuwaunga mkono ndugu zanguni, tuna wajibu wa kuunga mkono harakati kama hizi, kwa sababu hili linalofanyika ni jambo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tufanye mambo kama haya, lakini waqalilun minhum, ni wachache ambao wanaweza kufanya mambo kama haya. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu at-Tabarani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika amali zilizokuwa bora, katika amali zinazopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sururun, furaha ambayo unaiingiza kwa ndugu yako Muislamu. Ni furaha ambayo utaiingiza kwa ndugu yako Muislamu, ukafanya namna ya ndugu yako Muislamu kuweza kufurahi. Umetenda jambo kubwa sana ambalo analiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika amali zilizokuwa bora kubwa kweli kweli.
Na hadithi ameipa daraja la Hasan al-Imam Nasiruddin al-Albani. Ni jambo kubwa kweli kweli. Sasa watukufu wa Islam, sikwambii kwamba kile ambacho unakifanya cha kuingiza furaha, unawaingizia furaha mayatima, ukubwa wake unaongezeka maradufu, kwamba furaha huitengenezi tu kwa Waislamu, bali imevuka inakwenda kuwatengenezea furaha mayatima. Unakuwa umetengeneza jambo kubwa kweli kweli. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Insan Allah anasema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika maneno haya? Allah anasema wayut'imuna ta'ama, na wanawalisha chakula, wanalisha chakula. Watu wema kazi yao ni kulisha chakula. Wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, chakula wanachokipenda wao, wanafanya hivyo wakiwa na furaha. Ala hubbihi, si kwa kunyongeka, wakiwa wanalisha huku nyuso wamezikunja, wanalisha wakiwa na furaha, tufurahi nao. Hakadha ala hubbihi, wakiwa na furaha wanawalisha kina nani? Allah anasema miskina wa yatima wa asira, wanawalisha miskini wasiojiweza, maskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na mateka, wakimbizi ambao hawana chochote, wameacha mali zao, wameacha kila kitu, wametekwa ama wamekimbia vita katika maeneo yao, wanafanya kazi ya kuwalisha. Allah anasema hawa ni katika watu wema na ni katika amali ambayo imesahaulika katika jamii, watu wengi wameisahau. Wanawalisha chakula maskini na mayatima na asira, mateka ama wakimbizi ambao hawana lolote katika wanavyovimiliki. Kisha wakishafanya hivi wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunayafanya haya ya kuwalisheni liwajhi llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu tuliowalisha jazaa, malipo, wala shukura, wala shukurani sio lengo letu sisi. Sisi tumewalisheni nyinyi kwa ajili ya kutafuta wajhillah, radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu wenye kufanya kama haya, anasema wanalisha kisha wanakuwa wamemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira, sisi tunayafanya haya kwa sababu tunamuogopa Mola wetu, kuna siku itakuwa ina dhiki kweli kweli. Tunafanya haya ili Allah na sisi akatuondolee dhiki. Allah anasema na anaahidi watu wenye kufanya mambo kama haya, na ninamuomba Allah walioandaa haya Na waliosaidia kwa namna moja ama nyingine, ajalie wayapate malipo haya. Allah anasema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah anawakinga na matatizo watu kama hao. Allah anawakinga na matatizo kwa sababu wao wameondosha matatizo kwa wenzao. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi kwamba wao atakwenda kuwakinga na matatizo siku ya Kiyama. Kuna matatizo makubwa zaidi ya siku ya Kiyama? Hasha wakali. Na kama Allah anawakinga na matatizo ya siku ya Kiyama, ina maana matatizo ya hapa duniani kwao yatakuwa ni madogo zaidi, bali yatawakinga nayo. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura, kisha Allah atawapa wao nadratan, muonekano mzuri, wa surura, na furaha. Allah ameahidi wenye kufanya mambo kama haya, naye Allah atawafurahisha. Watukufu wa Islam na ndugu zangu ambao tumehudhuria katika hafla hii, hii hafla ni nzito, ni hafla kubwa. Usiione kwenye mazingira ambayo pengine ukaichukulia kwamba unaifananisha na hadhara nyinginezo zinazofanywa kwenye majiwanja, majiukumbi makubwa, watu wengi. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia, anasema al-ibratu bil kayfiyya la bikam, mazingatio ni namna, si kwa wingi ama si kwa wangapi waliofanya. Kwa hiyo jambo hili ni jambo adhimu na kuna faida nyingi ya kufanya mambo kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba atakuondolea matatizo kama tulivyoona katika surati al-Insan, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwa anakuondolea matatizo mengineyo kama mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam aliposema, dau mardhakum bisadaqa, jiponesheni matatizo yenu, maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Katika visa ambavyo vinagusa kutokana na hili, hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam katika mji wa Riyadh nchini Saudia. Sikiliza kwa umakini kabisa. Nchini Saudia katika eneo la Riyadh kuna jamaa mmoja anasimulia, yeye ni mfanyakazi wa ofisini, ofisi za serikali pale Riyadh. Anasimulia kwamba siku moja alikuja mwenzake akiwa ana huzuni, anahuzunika. Na kama tunavyofahamu watu mcheshi pamoja huwa mnafahamiana, au sio jamani? Mnafahamiana. Kama huyu ana furaha leo, unamjua mwenzako ana furaha. Huyu ana huzuni, hata akikwambia sina kitu, unajua kwamba mwenzangu ana huzuni. Na haya ndiyo mahaba ya kweli. Ukiona mtu mnakaa miaka na miaka lakini hamwezi kujuana katika siku za huzuni wala siku za furaha, ujue hapo sipo, ujue huyo si rafiki wa kweli. Lakini urafiki wa kweli unajulikana katika furaha na unajulikana katika huzuni. Kwa hiyo huyu ni rafiki yake. Alipokuja ofisini akiwa ana huzuni, hafla akaweza kutambua kwamba huyu leo ana nini? Ana huzuni. Akamuuliza, rafiki yangu, una nini leo? Mbona una huzuni? Ah, mambo ya kawaida. Hapana, una nini? Ah, mambo ya kawaida. Baada ya kumng'ang'ania rafiki, akabidi amweleze rafiki mwenzie, anamwambia, kabla ya kuja kazini hapa nimepitia hospitali na familia yangu, tulienda kumpima mtoto wangu na amekutwa ana tundu katika moyo wake, ana tundu katika moyo, ana tundu katika moyo wake. Kwa hiyo kwa hakika hili jambo limenichanganya, nimekuja kazini lakini akili haifanyi kazi, sababu ni maradhi makubwa, tundu katika moyo. Na tunajua moyo kazi yake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza moyo una faida gani. Moyo ukifeli ndio mwanadamu naye amefeli. Sasa mtoto wake amekutwa ana tundu katika moyo wake. Rafiki naye akaonyesha ni huzuni katika lile lilompata rafiki mwenzie, kisha wakakaa kujadili lile lililotokea.
Wakati wanazungumza, yule rafiki alikuwa ni mtu wa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mbalimbali. Siku hiyo Allah akampa taufiki, akamwambia yule rafiki yake, rafiki yangu, hili tatizo unalolipata, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema dau mardhakum bisadaqa, jitibuni maradhi yenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Na kushauri, pamoja na kwamba hili tatizo unaliona ni kubwa, hebu twende tukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia maneno haya aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kushauri, wanadamu wanaliona ni kubwa, lakini kwa Allah ni hayyin, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Lakini wakati mwingine unaweza ukaliona ni adhimu, inda Allahi hayyin, unaliona ni jambo kubwa, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala likawa ni jambo dogo. Basi wakaondoka moja kwa moja na kuelekea katika sehemu ambazo wanapatikana mayatima. Wakaondoka moja kwa moja wakaenda katika sehemu ambazo wanapatikana mayatima. Walipofika katika nyumba ya kulelea mayatima, huyu rafiki ambaye ndio kakutwa na ile tatizo akatoa kiasi kikubwa tu cha pesa alichokuwa nacho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamkabidhi yule anayesimamia mayatima, na akaahidi kila wakati atakuwa anatembelea kutoa sadaka zake pale. Jambo likaishia hivyo. Akawa anakuja kazini, anamuuliza hali ya mtoto inakwendaje, wanakwenda hospitali hivyo hivyo, kwenda katika vipimo. Lakini huyu rafiki ambaye anatusimulia hichi kisa anasema siku moja, yauman min al-ayyam, hazikupita siku nyingi, siku katika masiku, yeye yuko ofisini, anamkuta rafiki yake anakuja tena kama siku ile ya mwanzo alivyokuja, lakini leo anakuja akiwa na bashasha na furaha. Akamwangalia, mbona leo rafiki yangu ana bashasha kubwa zaidi ya vile kawaida ambavyo anakuja, leo kuna nini kimemtokea? Kama alivyomuuliza siku ile ya huzuni, leo akamuuliza tena kutokana na kile kilichotokea. Rafiki yangu, mbona leo umefurahi hivi namna gani? Ah, bwana wewe ache tu, kuna nini niambie? Ndio akamweka chini, akamsimulia, akamwambia tumerudi tena katika vipimo na tumemkuta mtoto wetu, lile tundu tayari limeziba na sasa hivi yuko salama. Sasa hivi yuko salama na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshamtibu mtoto wetu. Bila shaka rafiki yangu, ni kile ambacho ulinielekeza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasikia maombi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemponya mtoto wetu kwa kile ambacho tunakifanya kwa mayatima. Sahihi? Ni sahihi kabisa. Kama kuna watu wanataka kuwekeza, basi wawekeze kwa mayatima, wekeze kwa wasiojiweza, wekeze kwa maskini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi na wewe atakufanyia wepesi mambo yako. Kama una maradhi Allah anakutibu. Kama una matatizo Allah anakuondolea. Lakini jamii imesahau namna hii, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea vikali kwa watu ambao hawawapatilizi mayatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Suratul Maun? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Jamani, hivi mmemjua mtu ambaye anapinga kwamba siku ya kiyama hakuna? Allah anatuuliza, mnamjua mtu ambaye anapinga kuwepo siku ya malipo, siku ya kiyama? Kisha Allah anatujibu anasema, fadhalika alladhi yad'u liyatim. Mtu anayepinga siku ya kiyama hamna ni yule ambaye ana yad'u liyatim, anawanyanyasa mayatima, hawapatilizi mayatima. Huyu ndiye anayepinga kwamba hakuna kiyama. Fadhalika alladhi yad'u liyatim, ni mtu ambaye hawapatilizi mayatima, anawanyanyasa mayatima. Kwenye familia kuna yatima lakini ananyanyaswa. Hawa ni watu ambao hawaamini kwamba siku ya kiyama ipo. Fadhalika alladhi yad'u liyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala yeye hahimizi katika jambo zima la kuwasaidia maskini wasiojiweza.
Yeye hahimizi. Wanachuoni wanasema ikiwa ambaye hahimizi tu, Allah anasema yeye kwamba haamini siku ya Kiyama, je, yule ambaye hafanyi kabisa, yule ambaye ndio anacho alafu atoe? Kwa maana hata kama wewe huna, anzisha mambo kama haya. Wewe si huna mfukoni, lakini anzisha mambo kama haya, halafu wahamasishe wale ambao wanavyo waweze kujitolea katika mambo kama haya. Malipo yako yanakuwa ni makubwa kweli kweli kadri ya kile ambacho kimefanyika. Lakini unaposema mimi sina, halafu ufanyi kazi ya kuwahimiza watu wawasaidie mayatima, wawasaidie wasiojiweza, basi na wewe unaingia katika watu wasioamini kwamba siku ya malipo ipo. Unaingia katika kundi hilo. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie walioanzisha haya yawe ni endelevu, lakini pia malipo yawe ni yenye kupatikana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala watatulie shida zao, na sisi tujitolee katika kuwaunga mkono mambo haya yazidi kuendelea kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal kamalu lillah, ukamilifu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakika nilizopewa nadhani zimekwisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.